Bodaboda ee!
Tunampokea hatumpokei?
Asante, nashukuru. Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuiona siku ya leo, lakini pia kukutana hapa na nyinyi. Lakini kipekee kabisa ni washukuru kwa ushirikiano ambao mnakionyesha Chama cha Mapinduzi. Lakini leo nimekuja na swala moja na ndugu yangu hapa kuelekea tarehe 29. Najua kabisa mnajua kwamba tarehe 29 ni uchaguzi. Lakini kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Mmesikia? Ndugu zangu, tusidanganyike. Hii tunu ambayo Tanzania tunayo, nchi zingine wanaitamani. Sasa hili kundi dogo la watu ambao hawaitakii mema Tanzania, ambao hawataki maendeleo na mustakabali mzima wa nchi yetu, tuwapuuze. Unajua kuchafua amani ni kitu chepesi, lakini tukiingia kwenye vita tutatafutana, ndugu zangu. Na niwakumbushe tu, Tanzania ni moja. Tarehe 29, yani mapema, na watu wako wote ambao unafanyaje wanakusikiliza. Kama we ni baba, mke wako unamwambia kwanza kura, mengine tutafanya baadaye.
Kwanza kabisa mnatakiwa mjue dhamira yangu mimi ni njema kabisa. Mimi nimekuja, nimegombea na nashukuru Mungu, nashukuru chama kwa kuniteua na kwa kuniamini, lakini wameniamini baada ya ninyi kuniamini. Na mimi nikwambie mheshimiwa, kuwepo kwangu hapa na chama chetu cha Mapinduzi kuendelea kuwa imara, hawa ndugu zetu unaowaona hapa, hawa ndio wanaofanya kazi kubwa. Jamani, kweli si kweli? Ni sawa na kusema ni ahadi yangu ambayo naweza nikaiweka kwenu kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya, na kwa sababu pia ninahitaji tuendelee kushirikiana kwenye safari tulionayo. Yapo mengi ambayo yamekwisha fanyika kama yalivyoelezwa, na kwenye mikutano yangu nimeeleza haya mambo ya miradi. Mheshimiwa anapozunguka huko anawaeleza. Kwa hapa mimi nisingependa kuzungumzia huko. Dr. Samia yeye, mimi sioni mtu anaye wa kusema kwamba eti tumwache Samia tumchague mtu mwingine. Nyewe mnaona kuna mtu mwingine? Hayupo. Sisi kama wilaya bado tunahitaji kushikamana. Kwa jambo la kwanza nitahakikisha tunatengeneza vivuli zile sehemu zote ambazo mnapaki ili msichomwe na jua. Halafu maeneo mengine wameshafanya na maeneo machache humu wilayani yameshafanyika, lakini target ni kwamba maeneo yote ambayo tunapaki tutengeneze vizuri, tuweke vivuli. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunasumbuliwa kwa maana ya leseni. Kweli sio kweli? Mimi ahadi yangu Mheshimiwa Naomi, mimi nawaahidi, mimi nafikiri tutashirikiana. Mimi naomba niahidi kwamba tutakapofanikiwa tutatafuta muda mzuri, tutaangalia namna ya kufanya tuwezeshe walau mpate leseni katika mazingira mazuri. Yaani tutatengeneza sisi mazingira, kama ni fedha tutatafuta, tuhakikishe vijana wetu mnakuwa na leseni. Hilo jambo na kwenda kuhakikisha tunapambana nalo ili tupunguze na ikiwezekana tuondoe kabisa usumbufu unaohusiana na nini? Na leseni.
Kwa kweli tumeona vile mnavyotujali maafisa wa usafirishaji. Ni kweli kwamba wamesaidia kutatua changamoto zilizokuwa zinatukabili bodaboda. Kwa ambao mnaanza kuendesha hivi karibuni, hamwezi kujua adha iliyokuwepo kwa bodaboda. Nishukuru Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Diwani na pengine hata walioko juu kwa nafasi katika uongozi, mlisimamia hili bodaboda. Sasa hivi tunaendesha kwa amani mazingira yoyote. Na nishukuru kwamba mmeahidi kwamba bado mtaendelea kutatua zile changamoto ambazo bado zinatukabili. Lakini kubwa zaidi ambalo naweza nikashukuru ni kwamba Mheshimiwa Mbunge umesema tu ya kwamba utasaidia kurahisisha upatikanaji wa leseni kwa maana ya kupata leseni kwa wepesi. Tukushukuru sana. Tunapoondoka tuendelee kuwa mabalozi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe tena viongozi wetu. Mkipata nafasi tena tuiteni kwa ajili ya kuzungumza na bodaboda. Tuko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza na kusikiliza kile ambacho mnatuelekeza.